Safi, umeenjoy boli?
Yes, inaitwa ni very sexy football, ndio mpira ambao sisi tulikuwa tunataka kuona. Ile Simba ya kipindi cha pili is like Barcelona.
We.
Ile Simba ya kipindi cha pili ni kama tuko New Camp pale tunaitizama Barcelona ikicheza. Tumecheza vizuri sana. JKT Tanzania ni timu ngumu kama nilivyosema before, timu ambayo ukija kucheza nayo huwezi kutarajia kufunga magoli mengi kwa sababu wako more defensive. Mwalimu Ahmad Ally, bonge moja mwalimu, ni mwalimu mzuri sana. Angalia namna ambavyo amewaprotect Simba wasicheze mpira ambao wameuzoea. Ni mwalimu ambaye anajua namna ambavyo ya ile tunasema ni home tactical approach, lakini angalia leo ambapo ametusumbua kwenye eneo la defensive. Sehemu ambako alikuwa na hudumu Ali Mwengi, bonge moja la kiungo. Angalia Hassan Dilunga HD alivyocheza leo, very fantastic. Angalia goli lao ambalo wamefunga leo ni goli la Kideoni, bonge moja la goli. Shambulio limetengenezwa kwenye pesi ya juu, mtu anampunguza wa kwanza, wa pili, anachagua engo, anapeleka nia post, bonge moja la goli, ile goli lao la kwanza. Baada hapo mwalimu akaamua kufanya substitution, kaingiza sababu kadhaa ambazo zimekuja kulipa na kuzaa matunda. Ingizo la Abraham Morris, kumuingiza Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji, Alassane Maodo Kante kwenye eneo la kiungo. Kuna kitu kinaitwa control temper, ndicho hicho ambacho amekuja kukifanya Alassane Maodo Kante. Maana yake kuchukua timu ya nyuma kuiwekea daraja, maana yake bridge ya kuweza kuinterlink timu ya nyuma na timu ya mbele na hatimaye kuweza kupata muunganiko mzuri wa kuchezea mpira kwenye pesi ya juu. Elie Mpanzu Kibisawala, anticipation kwenye eneo la kushoto, Jean Charles Ahoua kwenye eneo la creation, tukacheza vizuri tukapata goli la kwanza kupitia Wilson Nangu la kusawazisha, then goli la pili limefungwa na kipenzi cha wanasimba The Black Lion, mmoja wa washambuliaji wakali sana barani Afrika, Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Kwa hiyo tumefurahi kupata alama tatu na magoli mawili, tuna goli 8, alama 9, maana yake goal difference, maana yake tuna moja sababu tunao 7 kwa sababu tumefungwa goli moja. Maana yake tuko nafasi nzuri ya kwenda kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea kuchukua ubingwa unbeaten.
Sabu leo zimewapa furaha Simba.
Vibaya mno. Baada ya kufanya substitution, mwalimu aliangalia kuna eneo la kiungo ambako JKT Tanzania walikuwa wazuri na walikuwa wametengeneza tunasema ni total dominance, maana yake walikuwa wamedominate kwenye eneo la kiungo, timu ikawa haichezi. Inacheza vizuri kwenye eneo la build up phase, Shin Delok, Van Dijk huyu, Wilson Nangu acheza vizuri, Shomari Kapombe, Anthony Mligo, lakini kwenye eneo la kiungo ile progression ilikuwa haipo. Maana yake unahitaji progression kwenye eneo la juu kwenye attacking phase ili uweze kupata zile space na hatimaye utengeneze nafasi na hatimaye uweze kufunga.
Dr. Mo, Simba hii unaionaje? Tofauti kabisa na ile ambayo ilianza ligi. Ni kama sasa hivi hii imeanza kuchanganya kidogo kidogo, na viongozi wanasema Pantev bado hajakubali kiwango hicho.
Leo Pantev amefungua kurasa mbili tu za kitabu chake. Kurasa mbili tu tumepata goli mbili. Fikiria akifungua kurasa tatu, maana yake sisi dhumuni letu ni akili yetu na malengo makubwa yapo kwenye CAF Champions League. Hii Simba hatari. Wana Simba watambe, watambe kifua mbele, wana timu nzuri ya kujivunia nayo. Ndio hii timu ya Dimitri Pantev. Ni timu bora ambayo kila mbabe anayekuja katika ardhi ya Simba lazima achezee kipigo. Kuna wenzetu walikuja hapa mwaka jana wakatoa draw kama unakumbuka. Azam mwaka huu amekuja juzi hapa ametoa sare ya 1-1 dakika za jioni. Kwa hiyo Simba tumeondoka na alama tatu.
Ila Simba nyewe mmeshinda.
Ni alama kubwa ambazo tumetoa jasho na damu kuzipata alama tatu hapa. Sio kazi nyepesi kupata alama tatu kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo niwapongeze benchi la ufundi, niwapongeze wachezaji wote ambao wamecheza kwa jitihada. Anthony Mligo, mama yangu, ni kama Lizarazu, ni kama Patrick Evra, ni kama Paul Walker.
Kijana. Lilikuwa chaguo la Fadlu hilo, msisahau.
Yes. Yes, Anthony Mligo, bwana mdogo huyu ambaye hata nywele za mapaja hajaota, ni kama Lizarazu. Unamfahamu Lizarazu? Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Ndiyo.
Ni kama unamzungumzia Patrick Evra wa miaka hii, wewe hujazaliwa bado Teddy.
Ndio.
Kipindi iko wa moto Manchester United pale. Unaona vizuri? Ndio bwana mdogo anakupa work rate, anapanda, anashuka, ana dribble, anatengeneza nafasi, anakaba kwa nafasi, anamwaga majala. Wow, fantastic. Ndio mpira ambao sisi tunatamani kuona. Tumesafiri kilomita 47 kutoka Sinza mpaka Mbweni kuja kutizama furaha hii.
Ili tuje utizame mpira hili.
Hili pira sambusa brother.
Bila shaka safari yako kutoka Mbweni kurudi Sinza haitakuwa ngumu.
Ni fupi mno, yani ni fupi mno.
Kwa sababu mmeshinda.
Yaani tumeshinda na safari ya kwenda Mbweni inakuwa fupi kwa sababu tumepata ushindi. Ukimwangalia Jonathan Sowah Maarifa alionayo, technical ability alionayo ya kulitambua goli, hakuna mshambuliaji yote hapa Afrika unaweza kumlinganisha naye Jonathan Sowah.
Ndio.
Ukimwangalia bwana mdogo Abraham Morice, namna ambavyo ana receive mpira, receiving ball, touching ball, dribbling rate yake, wow, fantastic. Ni kama unamtizama Lionel Messi kwenye PlayStation, sio unamtizama kwenye video, kwenye PlayStation anavyocheza 3 against 1, 2 against 1.
Balaa.
Ni mchezaji ambaye ni entertainer, anakufurahisha, anakuburudisha, utamani kumwona akiachia mpira. Bwana mdogo Anthony, bwana mdogo Abraham Morice, bonge moja, kuna outer moja amepiga, bonge moja la outer, kapiga kofi zile outer kwa piga Luka Modric kabla hajawa mzee.
Balaa. Kama sio Mtanzania vile.
Luka Modric miaka hiyo kwenye capture kwenye UEFA Champions League ya Ulaya, Luka Modric akiwa na Real Madrid ndio zile anazipiga zile outer, akipiga outer kama ile anampelekea Tom Cruise, unaona vizuri, inakuja kwa Cruz, inakwenda kwa Ronaldo, wana score.
Akiwa na Madrid pale.
Ndio hizi anazopiga Abraham Morice. Ile ni European material, ule mpira ni wa Ulaya, ule mpira huwezi kuupata Mbagala kwenye Ndondo Cup, ule mpira unaopata darasani ni shule ya mpira unaitizama kwa Abraham Morice, uwezo wake, positioning, wapi akae timu ikiwa off possession, wapi akae timu ikiwa inamiliki mpira in possession. Yes, huyo ndo Abraham Morice. Na niwaambie tu, huyo Abraham Morice mwaka huu ndio atakuwa mchezaji bora wa mashindano.
MVP.
Yes, hakuna namba 10 itakayokuwa bora.
MVP ajaye. Dokta mapema. Ligi haijavurunga, yaani bado haijachanganya bado.
Sasa unataka kubisha, wewe ulikuwepo? Sikiliza kwambie kitu. Ukimtizama Abraham Morice, unaitizama sayansi ya mpira ya kina Xavi, Iniesta miaka hiyo. Ulimshuhudia Xavi akicheza mpira miaka hiyo pale Catalunya, Barcelona. Ndio huyu unamuona hapa Abraham Morice. Ulimshuhudia Andre Iniesta kwenye kiwango, kwenye ubora wake akicheza mpira kwenye formula ya triangle. Yaani yuko Xavi, Iniesta, yuko Messi. Ulimshuhudia miaka hiyo? Ndio huyu anachokifanya bwana mdogo Abraham Morice.
Ndio.
Uwezo wa kumiliki mpira, kuficha mpira mguuni mwake, kukimbia na mpira, running with ball, kutengeneza nafasi, kuifungua defense ngumu.
Ndio.
Ukiangalia hawa JKT Tanzania walikuwa more compact, maana yake nyuma walikuwa wagumu sana, hawakupi nafasi ya kupitisha mpira. Baada ya kuingia Abraham Morice aitengeneza kitu kimoja kinaitwa kilainishi, kuifungua defense yao na kupata nafasi ya kuweza kupeleka mpira na hatimaye tukapata ushindi.
Ndio. Dokta.